Unajua toka nimerudi sijapata muda wa kukaa na wewe tukazungumza kuhusu mambo yetu. Naomba unipatie japo muda. Yaani leo nimerudi mapema hivi, nilikuwa naamini kwamba nitakuja kukaa na mpenzi wangu tuongee, tufanye yale yote ambayo tulikuwa tunafanya kipindi kile. Please, naomba muda wako baby.
Usijali. Ngoja kwanza nikamalizie na shughuli na kuifanya alafu nitarudi, sawa?
Lakini baby, kwani mimi na huyo rafiki yako nani na muhimu sana?
Wewe ndio muhimu, lakini subiri kwanza. Hii shughuli ni muhimu sana sana na siwezi kuiaibisha kwanza. Naomba nitarudi sawa. Sorry.
Take care.
Peter,
Jamani, wewe shujaa wewe. Sasa umenisukuma.
itakuwa vyema ukizungumza hicho ambacho kimekuleta hapa.
Shujaa. Inaonekana una hasira na mimi sana. Naelewa. Kwanza naomba unisamehe sana kwa kilichotokea. Ukweli nakupenda sana. Siwezi kuishi bila wewe. Yaani hapa nyuma ulipoondoka, kiukweli nimeishi kwa shida sana. Sina raha, sina amani. Nafikia tu nashindwa mpaka kula. Muda wote nakuwaza.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Naomba unisamehe kwa kilichotokea tafadhali, tuendelee tu.
Asante. Asante kwa kunipenda. Unajua mwanzo sikujali. Nilijali tu lile neno uliponiambia kuwa unanipenda. Nikakubali bila kujali kuwa labda nyuma nilikuwa nina familia, kwa sababu najua wazi nimepoteza kumbukumbu. Kwa usijui kwa undani maisha yangu ya mwanzo yalivyokuwa, kama nilikuwa nina familia na mtoto, yote hayo sikujali. Nilijali hisia zako na maneno yako uliyozungumza na mimi. Lakini wewe ukaamua kunipa maumivu bila hata kujali.
Umejisikiaje?
Actually leo nimeenjoy sana sana sana.
Nilihisi tu. Unajua ni muda mrefu sana tangu uanze kukaa humu ndani sikukuona uki have fun ya aina yoyote ile.
Asante baby, nimefurahia sana leo.
Basi kama umefurahi, nami nimefurahi pia. Kuhusu yule rafiki yako Rachel, una muda gani tangu ujuane naye?
Yaani yule ni rafiki yangu kitambo. Unajua nimesoma naye yule. Rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Okay. Na kipindi hiko ambacho mlikuwa mko pamoja, hakuwahi kukuonyesha tabia yoyote ile labda ya ajabu ajabu hivi?
Hapana. Ana tabia nzuri na ni mtu bora sana yule. Mcheshi. Wewe si umemuona pale? Yeah. Yaani hana tabia zozote mbaya na yuko vizuri tu. Lakini kwa nini umeuliza hivyo, kuna shida yoyote?
Amna, kwani kuna tatizo mimi kukuuliza hivi?
Kuna ubaya wowote?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ndani ya moyo wangu nina chumba kimoja tu, na mmiliki wa hicho chumba ni wewe peke yako. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu na wala siwezi kuficha nyumba na huku inaungua moto. Nakupenda.
Moyo wangu una nafasi yako tena.
Tafadhali Shujaa, usiseme hivyo. Naweza nikajifanya kitu chochote kile. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu.
Hivyo vitisho haviwezi kunishawishi mimi nirudiane na wewe.
Shujaa, nakupenda kweli, siwezi kuishi bila wewe.
Unatabasamu nini?
Nafurahi.
Unajua hadi chunusi zilishanianza. Serious.
Ila kweli, ila hata mimi pia sio.
Na
Yes.
najua kiukweli moyo wangu umetokea kukupenda kupitiliza. Najikuta kutokana na kilichotokea nina hofu sana.
Nisione hofu na mimi tena. Nilikuwa sikupendi, nilikuwa sikupendi. Ukweli ni kwamba nakupenda, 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 nakupenda.
Really?
Yes.
Baby.
Yes, babe.
Naelekea kazini.
Ah, okay. Sawa, ila sawa kidogo.
Njoo keti. Kuna jambo la kuzungumza.
Baby, mimi na haraka ujue.
Okay. Sasa babe,
Yes, baby.
unajua nimekaa hapa nyumbani muda mrefu, alafu tangu uliponiambia kwamba nisifanye kazi yoyote nimekuwa tu niko idle. Sawa. Sasa naona kabisa naanza kuishi maisha yale ambayo nilikuwa naishi hapo awali, ambayo sikuvutiwa nayo na yalinisababishia matatizo makubwa sana.
Kwa nilikuwa naomba kama itawezekana uweze kuniangalizia nafasi ya kazi sehemu yoyote ile, mimi nafikiri nitakuwa tayari kwenye kufanya hiyo kazi kuliko kuendelea kubaki tu hivi nyumbani. Mimi mtoto wa kiume inakuwa it make sense.
Baby, ina maana unapokuwa hapa nyumbani muda wote na mimi hauko comfortable.
No, no, babe, no. Sijamaanisha hivyo. Sawa. Wewe mwenyewe huoni hujisikie vibaya unapokuwa unaniacha mimi peke yangu hapa. Alafu hata hivyo maisha ni kusaidiana, sawa? Mimi ni mwanaume. Lazima muda mwingine niweze kukusaidia na wewe pia.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa sasa pale ofisini kwetu hamna nafasi. Labda nikifika ofisini niwasiliane na Rachel nimuulize kuhusu ofisini kwao, alafu nitakujuza baadaye nitakaporudi.
Asante sana.
Ulikuwa wapi?
Samahani sana. Jana nimeshindwa kurudi kwa sababu nilipofika kwa shoga yangu nikaanza kujisikia vibaya. Hivyo nikashindwa kurudi.
Lakini una simu, ulikuwa na uwezo wa kunipigia ukanipa taarifa. Wakati mimi nakutafuta wewe, simu yako ilikuwa haipatikani. Shida ilikuwa ni nini?
Sikutembea na chaji. Alafu shoga yangu pia naye anatumia Type C, mimi natumia iPhone kwa sikuweza kupata chaji. Ndio maana
Okay, sawa. Lakini ulikuwa na uwezo pia wa kuazima simu kwa huyo rafiki yako ukanipa taarifa kwamba hauko vizuri, lakini pia hukufanya hivyo.
simu ya shoga yangu haikuwa na salio. Hakuwa na message wala salio. Ndio maana sikuweza kupigia.
Unahisi kirahisi rahisi tu mimi nikubali, yani hicho unachonieleza mimi nikubali na kuonyesha kwamba okay, nimefurahishwa nacho, sio?
Stefan, mbona unalaumu sana kuhusu hili? Kwani uniamini? Mimi nikafikiria labda unaniuliza kuhusu swala la afya yangu naendeleaje, najisikiaje. Lakini umefocus sana kwenye kunilaumu na wivu wa mapenzi. Upoje wewe?
Baby, haimaanishi kwamba mimi nakuonea wivu, lakini nafanya hivi ni kwa sababu nakupenda. Lakini kwa kuwa umenieleza, sawa, mimi nimekubali. Nini ambacho kwa kinakusumbua?
Kwa sasa hivi ndio yaani unakumbuka kuniuliza kwamba naendeleaje au najisikia.
Ndio maana nimekwambia kwamba ni kwa sababu nakupenda. Tuachane na hayo. Ulifanikiwa kupata dawa?
Yaani kwa sawa, lakini naomba usiwe hivyo. Kiukweli unanikwaza sana.
Sawa, unaweza kupumzika.
Ngoja kwanza nikaone.
Oh, Shem.
Naam.
Karibu.
Oh, asante.
Naona umewasili.
Uko poa?
Poa, mzima.
Safi.
Za huko utokako.
Mungu anasaidia. Nura yuko wapi? Mbona simuoni?
Ah, Nurat. Usijali kuhusu Nurat. Amepata dharura kidogo, lakini maagizo yako kila kitu kaniachia.
Okay. Alishakuelekeza tatizo langu, si ndio?
Na kila kitu kaniambia.
Basi sawa. Sasa sijajua utanisaidiaje, sababu hata hivyo nimekaa muda mrefu sana bila ya kazi kiukweli.
Usijali kuhusu hilo. Siku sio nyingi kazi utapata. Wewe utaniachia tu CV zako, nitazifikisha sehemu husika, usio na wasiwasi.
Nitashukuru sana. Mimi kiukweli niko vizuri sana katika masuala ya upigaji picha, sawa.
Picha za still na lakini pia nina uwezo wa kushuti tafrija tofauti tofauti, sawa. Lakini pia nina uwezo wa kuziedit vizuri hizo picha, lakini pia na hizo shughuli pia. Kwa hiyo mara ya kwanza kuna sehemu nilikuwa nimeajiriwa kabisa, lakini nilishindwa kuendelea na kazi kwa sababu ya matatizo tu ya kifamilia, haikuhusiana na performance ya kazi yangu, sawa. Kwa hiyo tangu kipindi kile mpaka leo hii bado sijapata hiyo nafasi.
Nimekuelewa. Swala lako nalifanyia kazi. Tunapokuwa mimi na wewe, swala la ushemu tuliweke pembeni.
Shemeji, hebu tafadhali naomba usifanye hivyo.
Nishakwambia usiniite shemeji. Utaniita shemeji tukiwa na Nurat.
Sorry. Naomba nikuache.
Sasa ni ngapi? Shem. Shem. Vipi, uko sawa?
Maya, kuna sehemu yote nishawahi kukosea? Kama kuna sehemu niliwahi kukosea, mbona hukuwahi kuniambia?
Stefan, ni vibaya sana kuiona hii message, lakini pia ni vizuri umeiona. Ukweli ni kwamba sina hisia zozote zile juu yako.